Ndugu zangu, nimeona risala yenu hapa. Kuna vitu ambavyo mmeomba tuwasaidie. Mimi nimeangalia. Kwanza niwashukuru kwa sababu mmeandika vichache. Mngeweza mkaandika vingi, lakini mkasema tuanzie na kimoja kimoja. Hapana, niwaambie kitu kimoja. Kwanza mimi binafsi mlivyoniomba kuwa mgeni rasmi, kwanza nilirudi ndani nikajiuliza mimi nina ukubwa gani ndani ya Uislamu. Lakini nikagundua kwamba Waislamu wanao imani kubwa na mimi. Ni kwa sababu Mungu pia amenijalia na amenipa roho ya kutoa, moyo wa kutoa. Na hususan natoa sehemu yenye tija. Sitoe kwa sababu watu waende wakalewe, sitoe kwa sababu watu waende wakaongeze kwa waishirati. Tunatoa mara nyingi, ninapotoa natoa sehemu ambayo najua na mimi pia nitapata fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unapokuwa na chochote ni lazima ukilinde, na namna pekee ya kukilinda unakilinda kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu Waislamu, nadhani mnakumbuka hata tulivyokuwa kwenye siku ile ya mkutano mkuu wa Waislamu wa manispaa, nikatoa ahadi kwamba tutakwenda kutengeneza eneo la Waislamu, Islamic Center, ambayo wanategemea kujenga shule ya Kiislamu. Nikaambia nitakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha mimi nitakuwa mtu wa kwanza wa kuanza kufungua eneo hilo. Bahati nzuri nao kampuni ya ujenzi wa barabara, nikawaambia nitakwenda kusafisha eneo lile. Leo hii hapa tulipo, mitambo yangu iko site inakwangua lile eneo la kuanza kujenga shule ya Waislamu.
Takbir.
Lakini natarajia ndani ya siku mbili hizi mpaka tatu ule mchanga wa tripu 50 na mawe utakuwa tayari umefika site. Nikawaambia mimi nitaweka alama na nitakuwa mtu wa kwanza kuanzisha shule Waislamu, kwa sababu na imani ukitaka kumsaidia Mtanzania ni lazima umpe elimu. Kwa ndugu zangu Waislamu wenzangu, lazima sasa tuungane mkono, tushikamane kuhakikisha tunapiga hatua katika Uislamu wetu. Tuhakikishe shule ile pale tuijenge sisi wenyewe, tusisubiri kwanza watu kutoka mbali. Ndani ya Tabora hii tuna watu wenye uwezo wengi sana, ni namna tu ya kuwatumia, ni namna ya kuwaita. Na imani, mtu ukimuita ndani ya dini hawezi kukataa kama endapo anajua nini maana ya dini. Hawezi kuacha kuchangia dini yake ambayo amekubali na amekiri kwa kusema ashhadu ala ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Kama kweli umekiri, ni lazima uchangie Uislamu. Kwa na imani tuendelee kuwavisha vijana hawa dini ya Kiislamu, kwa sababu dini ambayo inajali maadili na imefundisha kila kitu. Hata ukitaka kipato chako kikue, kinapatikana ndani ya dini ya Uislamu. Kimefundishwa namna gani ya kufanya biashara ndani ya Uislamu. Kwa hiyo tuendelee kujenga misikiti, tuendelee kuwa na madrasa, tuendelee kuchangia madrasa. Ndio maana hata ndo rafiki zangu wenye kasida ile pale juzi kati niliwachangia pale shilingi kadhaa, wakasema naenda kununua madufu. Nashukuru nimeona leo madufu mapya, nawashukuru sana, kwa maana kwamba najua kumbe ninachokitoa kinafika na kinafanya kazi. Kwa hiyo niwaambie hata hiki ambacho mmekiandika kwamba mnataka mwanze na mradi, angalau mwe na berehani kadhaa kwa kuanza mradi wa kushona nguo, ni jambo jema na ni mradi mzuri mzuri sana, na leo nitawachangia. Lakini
Takbir.
mimi kama mlezi wenu, mngenishirikisha kabla, ningewaambia kuna biashara ambayo mimi naiona ambayo imekaa katika mtindo fulani hivi, ukiona kama ya kawaida kawaida, lakini na fedha za kutosha. Waislamu wenzangu, hamjaiona? Kama mtakubali kunisikiliza, niwaambie ni biashara gani.
Tunakusikiliza.
Kama mtakubali. Eti vijana mnakubali? Hamjachoka? Basi naomba niwaambie, Mimi katika fursa ambayo nimeiona kwa haraka haraka, ambao mkiamua kuifanya ndani ya muda mfupi ingetusogeza kwa haraka ndani ya TAMSIA. Tungetengeneza kampuni kadogo sana kwa kutumia gharama ndogo sana, sio zaidi hata 200,000 300,000. Kisha tukaanza biashara ya kupanda maua na miti. Hapa ukipita katika maeneo ya Tabora hapa, sehemu ambapo kuna miti wanapanda panda pale kama kitete, lakini miti michache sana. Lakini tunapoelekea sasa hivi kila mwana Tabora anajenga nyumba nzuri, anatamani aweke nyumba yake iwe na maua maua, miti, nyasi na nini. Tukaanzisha ile biashara ikakaa sehemu ambayo inaonekana ni kwamba ndani ya muda mfupi tutafanya biashara, sababu mbegu za maua yale na miti ile ni bei rahisi sana. Kinachofuatia pale ni maji tu. Baada ya hapo unakwenda kuvuna fedha. Lakini kizuri zaidi ndani ya biashara hiyo, na ukiwa na kampuni nilichokuambia, kuna biashara kubwa ya tumbaku ambao kila mwaka vikundi mbalimbali, mashirika mbalimbali yanaleta fedha nyingi kwa ajili ya kupanda miti. Nadhani wa ndugu zangu watu wa Tabora mnalifahamu hili. Ukienda katika maeneo mbalimbali huko vijijini, ni kwamba ukiwa na viriba vyako, ukiwa umeshachukua tenda ile ya kupanda miti, ukitumia shilingi milioni 1 utapata zaidi ya milioni 3. Ukitumia milioni 1 utapata zaidi ya milioni 3 kwa kuwauzia wanakijiji miti ambao unaingia mkataba nao kabla hujaanza kupanda miti. Kwa maana kwamba ukimaliza kupanda miti, miche ikiwa midogo kiasi hiki inachukuliwa kama ilivyo, unalipwa fedha nyingi. Mimi rafiki yangu mmoja juzi kati hapa mwaka uliopita aliniomba ni kama mkopo fulani, lakini nikamwambia mimi sihitaji mkopo wenye riba kwa sababu najua riba ni dhambi. Nikamwambia kwa sababu rafiki yangu nakusaidia. Akaenda akatengeneza viriba vya kutosha, ambapo alitumia shilingi milioni 5, wakati anamlipa amemlipa milioni 9, kwa maana kwamba amepata faida ya milioni 4. Kwa maana kwamba mwaka huu nilichomwambia, hii milioni 9 tumepata ndio, naomba hii milioni 4 naomba nikutunzie. Kwa hiyo mwaka huu nimemkopesha milioni 1 tu ili afikishe milioni 5, angalau aende akatafuta tena milioni 9 au 10. Sasa sisi kama Waislamu, ukiwa na au kwa kikundi tu, haya maeneo ambayo nauza hiyo miti ni mengi, na mimi pia nawafahamu wenye mashirika yale. Kwa maana kwamba tukianza, nadhani mwaka huu sisi tumeshapitwa au bado, nadhani ndio wanaendelea kufanya biashara hiyo. Tungeanza mwaka huu, maana yake mwaka huu ndo tungekopa fedha tu kama Waislamu wa TAMSIA, lakini mwakani mngesimama wenyewe na kuanza kupiga hatua. Na mkiwa na fedha kwenye mfuko wenu, mtapata nafasi nzuri ya kutembelea shule na kuweka walimu katika shule mbalimbali wawafundishe watoto wetu dini, kwa sababu mna uwezo wa kulipa walimu hao bila kuomba mchango wa mtu. Na haya ndio matarajio ya Waislamu. Na hiyo hata mimi nikiangalia katika vision ya Waislamu katika mkoa wa Tabora, tutengeneze mfumo ambao mashehe watakuwa na chochote bila kumtegemea mtu, wawe na miradi ambao ni endelevu. Hili ndilo ambalo nawaambia ndugu zangu mashehe wa manispaa ya Tabora, tushirikiane, tusaidiane, tukopeshane kuhakikisha tunatengeneza biashara mbalimbali muweze kusimama wenyewe. Najua nimewachosha, naomba kumalizia kwa kusema wanafunzi mnaomaliza kidato cha 4, mkimaliza wengi wenu mnadhani kwamba vyuo bora viko mikoa mingine, lakini waambieni, unapotaja vyuo vikubwa Tanzania vitatu, huwezi kuiachia Tabora Polytechnic. Ni chuo pekee ambacho taaluma yake ni bora, lakini chuo mahiri. Hujawahi kusikia kuna mgomo wa walimu hata siku moja, lakini hujawahi kusikia kwamba kuna mgomo wa wanafunzi, lakini wanafunzi walioko pale ni wengi mpaka watu wanashangaa. Ni wale ambao wameshajua ubora wa taasisi ile. Kwa maana kwamba niwaombe wanafunzi wa Tabora, chagueni chuo cha Tabora Polytechnic na sio kutafuta vyuo ambavyo viko Dar es Salaam, Arusha, kwa sababu ya ukubwa wa mikoa yao. Ukubwa wa mikoa sio elimu inayotoka pale. Hapana, ukubwa wa chuo siku zote ni taaluma inayopatikana pale. Tunao chuo cha uwaziri kama hiki, Watu wanakimbia chuo hiki wanakwenda kutafuta vyuo Mwanza. Sio kweli, mnaongeza gharama kwa wazazi wenu tu. Elimu ambayo inatolewa katika vyuo vyetu vya Tabora ni nzuri, ina tija, watu wanapata ajira. Kwa nini uende ukatafute mbali kumtia mzazi wako hasara? Lakini vile vile mnapokuwa mbali na wazazi, hata maadili yanaporomoka, kwa sababu baadhi ya vyuo vingine hata hostel hazina. Wanafunzi wanakaa mtaani, kwa maana kwamba vishawishi vinakuwa ni vingi kiasi kwamba maadili yanamomonyoka kirahisi zaidi. Na ukizingatia mzazi wa Tabora, huu mtoto umemlinda kwa miaka mingi, leo unakwenda kumwachia huria. Kipindi hicho ndio akili katika umri wa kupevuka. Nini kinakwenda kutokea? Cha kufanya ni kuendelea kukaa karibu na mtoto wako, kumchagulia vyuo ambavyo viko karibu na Tabora, ili angalau uendelee kuangalia maadili yake, kwa sababu ukimwacha maadili yake akiwa mabovu, hata wewe binafsi mzazi hawezi kukusaidia. Usitengeneze bomu, tengeneza rasilimali. Angalau na wewe basi umri unaposogea upate mtu wa kukusaidia. Baada ya kusema haya, niwaombe tu, mmeomba biashara yenu ya cherehani. Mimi binafsi na taasisi zetu ambazo ndugu zangu Waislamu naziunga mkono sana. Naona pale Mwinyi Greenland Primary wanafunzi wamejaa mpaka nafasi tunakosa, lakini ninyi ndio mmeleta wanafunzi pale, kwa maana kwamba lazima na sisi tuchangie Uislamu kupitia taasisi mbalimbali tulizonazo katika manispaa ya Tabora. Kwa naomba, sijajua cherehani hivyo vinauzwa shilingi ngapi. Ningejua ningeweza kusema kiwango cha fedha, lakini niseme tu kwamba nitawachangia cherehani vitano.
Takbir.
Nitawachangia cherehani vitano na majora matano ya kuanzia kufanya biashara hiyo.
Takbir.
Baada ya kusema haya, niwatakie kila la heri wadogo zangu, mwende mkajipange na mitihani na Mungu atawasaidia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.